Honorable men on this world, but there is none like you. You are worthy our worship. You are worthy our praises. Our hearts are full of thanksgiving because of what you are doing in our lives. There is none like you, King of Glory. You are too faithful to fail us, my Father. You are too faithful to disappoint us. You have proven yourself in your word, and we have come to realize that indeed, God, you are too faithful to disappoint us. We give you glory, we give you honor, we give you a mighty hand clap because there is none like you. Mpe Bwana sadaka vizuri ya makofi. Shangilia Yesu. Kusimama hapa mara tena. Asanteni sana viongozi, asante sana praise and worship team na wote ambao wamejumuika asubuhi ya leo kwa ajili ya kuchota maji kutoka kwa kisima cha Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono wako kama unaniona. Haleluya. Niko hapa na zawadi ya watu. Kuna msichana wangu hapa nilimwahidi switi. Unajua mtoto ni mtoto. Otherwise, I want to thank God for what the teachers of Sunday school are doing. Bwana asifiwe. Yaani hamjui kitu yenye mnafanya. Yaani kanisa ya kesho nyinyi ndio mnatengeneza. Bwana asifiwe. God bless you so much. And I am beginning to love these children so much. Watoto wako wapi? Watoto wale wamedance hapa wako wapi? Ama wameshaenda nje? Wenye wamedance hapa wako wapi? Amka mkuje. Kwanza kama bado wanaenda kuita wenye wako nje, kuja mama, take your gift. Nilikuahidi sweet, sio ilikuwa hivi. Kuja. By the way, alijibu ama sio yeye? Oh, amekataa kukuja kwa sababu sio yeye. Wanafanana. Piga Yesu makofi. Oh, kumbe mama Metri ndio mwenye anapokea switi. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kulikuwa na balozi mwingine alikuwa amekaa pale. Pigia Yesu makofi anapopokea switi yake. Haleluya. These are very Mungu awabariki. Ninyi ni watu wa maana. Haya, wale wametoa memory verse na kuimba na kudance, kuja hapa mbele. I want to encourage them. Kuja mniangalie. Nyinyi ni watoto wazuri. Mnasikia? Nyinyi ni watoto wazuri. Sema watoto wazuri. Mungu unafanya na nguvu zako zote. Sawa? Unafanya na bidii. Sema na bidii. Sema na bidii. Kwa hivyo niko hapa na switi, mwalimu wao ako wapi? Unajua hii ni huduma pia. Bwana asifiwe. And the Bible says that if mtu akifanya mema kati yenu hamna budi kumbariki, si ndio?
Kwa hivyo asanteni sana walimu wao kwa ile kazi nzuri ambayo mnafanya. And also Mungu ataniongelesha vile nitawazawadi na mtabarikiwa sana. Praise God. Ningependa tuendelee kutoka na pale penye tuliachia. Last Sunday tulikuwa tunaongea about all blood was drained out of somebody for us to walk with bodies full of blood. Damu yote ilitolewa kwa mwili wa mtu mmoja ili sisi wote tutembee na miili iliyojawa damu. Kama haukupata huo ujumbe, unaweza enda kwa wall yetu ya kanisa, ujumbe huo uko hapo. Kwa hivyo kuendelea na huo ujumbe, kuna sub-theme ambayo inasema come buy without money and without price. Hallelujah. Come buy without money and without price. Njooni mnunue bila fedha na bila bei. Price ni bei, si ndio? This theme comes from the book of Isaiah 55 mstari wa kwanza. Isaiah 55 verse 1. Tusomee tafadhali.
Nitasoma Isaya 55 mstari wa kwanza. Haya, kila aonaye kiu, njooni mbai na bila thamani.
Amen. Hallelujah. Come buy without money and without price. So nataka tuanzie pale ambapo tuliachia. Hallelujah. Wakati Yesu alikuwa msalabani, tulikuwa tunaangalia Luka na Matthew na Mark wote walirekodi habari hizi. Kwa hivyo ningependa tuende kwa kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 45. Matthew 27 from verse 45.
Mathayo Kumnywesha. Wale wengine wakasema, "Acha na tuone kama kuja kumuokoa." Naye Yesu akiisha paza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuanzia saa 6, from the sixth hour to the ninth hour there was darkness. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 there was darkness. So I would like us to look at that concept. Bwana asifiwe. Ilikuwa mchana, it was not, the darkness was not as a result of version zingine zinasema ya kwamba jua lilizima. Bwana Yesu asifiwe. So the reason why there was darkness is that God literally hid his face from his son. Bwana asifiwe. Kulikuwa na giza kwa sababu Mungu alificha uso wake, aligeuka akaangalia kando, kwa sababu hangeendelea kuona ile dhiki ambayo mwanawe alikuwa anapitia pale msalabani. Kumbuka Yesu alibeba adhabu aliyopata ilikuwa inaashiria dhambi za kila mtu. Alikuwa analipa gharama ya watu wote ili asione mwanawe alivyokuwa anaendelea kuteseka. Hiyo ndiyo sababu kulikuwa na giza. Bwana asifiwe. So darkness was brought on by God so that he does not look upon his son as he did bear the sins of the world. Praise God. So Mungu akificha uso wake kunakuwa na giza. That was recorded in Psalms. Ukisoma Zaburi Psalm 27 verse 9, the B part of it inasema usifiche uso wako. Maybe tusome ndio tu. Zaburi 27 mstari wa 9.
Zaburi 27 mstari wa 9. Usifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu.
Amen. Haleluya. So unaweza andika tu Zaburi 69 pia mstari wa 17 inaongea kuhusu usifiche uso wako. 102:2 pia inaongea the same thing, then 143 verse 7 inaongea the same thing. Usifiche uso wako, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Kwa hivyo Mungu angeendelea kuangalia Yesu. Biblia inasema ya kwamba usifiche uso wako, yaani Mungu aliuficha uso wake, ndiposa Yesu, mateso ya Yesu yakaendelea mpaka yakafikia pale yalipofikia. Yale Mungu alikusudia yakatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuficha uso wa Mungu, God's face is God's favor, attention, presence. Uso wa Mungu unaashiria kibali, attention na wepo. Hiding, kuficha uso wa Mungu inaonyesha kutoa kibali, Mungu kuacha uyapitie yale unayopitia peke yako.
Hiding God's face. Unaposema usifiche uso wako, unasema in simple terms, unasema Mungu usiniache. The Bible says that God will shine his face upon you, kwamba Mungu ataangaza uso wake juu yako. Kwa hivyo Mungu anapoangaza uso wake juu yako, unakuwa na kibali na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa Mathayo 27 verse 51. Matthew 27:51. Aliyepata tusomee tuokoe wakati.
Na tazama, pazia ya hekalu ikapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Amen. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa pazia ikapasuka. Then behold, the veil of the temple was torn to bottom and the earth was split. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba pazia ilipasuka kutoka juu mpaka chini. Kwa hivyo hiyo pazia haikuwa pale penye Yesu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Pazia ilikuwa hekaluni. Haleluya. Na hiyo pazia ikapasuka kutoka juu mpaka chini. Twende kwa Exodus 26:31. Kutoka 26:31. Tulisema ya kwamba tunataka tuangalie hii mambo vile ina appear physical, not just spiritual but physical. Tukielewa physically tutajua gharama ambayo Yesu alilipa. Exodus 26:31.
Nasoma. Nawe fanya pazia la nyuzi mawe na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa vitafumwa na kutiwa makerubi.
Okay, amen. Asante. Huyu ni Mungu anampea Musa instructions vile anatengeneza. Kulikuwa na pazia hekaluni. Bwana asifiwe. Na Mungu alipeana sheria jinsi hiyo pazia inafaa kutengenezwa. Kwa hivyo wakisema pazia iliraruka, ujue ya kwamba pazia ilikuwa hekaluni. Hekaluni ni wapi? Tuseme ni hapa kanisani. Kwa hivyo kulikuwa na pazia kanisani, na wakati Yesu alikuwa msalabani, pazia ikararuka. Ukisoma Mambo ya Nyakati 3 mstari wa 14, hilo ni hekalu yenye the Solomon's temple. It also had the curtain. Praise God. Kwa hivyo hii pazia kazi yake ilikuwa ni nini? Pazia, the veil was Separate the holy and the holies. Yaani kulikuwa na pasia kama hapa hivi, na hii pasia ilikuwa inazuia watakatifu na watakatifu wa watakatifu. Pasia ilikuwa hapa. Praise God. Na hiyo pasia ilikuwa inazuia, ina separate the holy and the holies. So the holy of holies was the inner room behind the curtain. Chumba cha ndani nyuma ya pasia. It had and the mercy seat where the presence of God dwelt. Not God, but the presence. Praise God.
Amen.
The reason why there was a veil, sababu ambayo kulikuwa na pasia ilikuwa ina separate watu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Katika nyakati hizo kuhani peke yake ndiye aliyekuwa anaruhusiwa kuingia kwa chumba cha ndani nyuma ya pasia. Na Biblia inasema ya kwamba angeingia mara moja peke yake kwa mwaka, the Day of Atonement. Hiyo iko kwa Mambo ya Nyakati 16, Leviticus 16 verse 2. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Kwa hivyo Bwana alimwambia Musa amwambie Haruni ya kwamba asiingie ingie huko. Sema kuingia ingia. Bwana Yesu asifiwe. Asiingie nyuma ya pasia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Kwani mtu yeyote angeingia ovyo ovyo angekufa. Kuna uwezekano angekufa. Waebrania 9 mstari wa 7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Kwamba, are you comfortable with these kids running around? If you are comfortable, then I am comfortable. Ni kuhani peke yake ambaye aliruhusiwa kuingia mahali pale na angeingia na damu. Haleluya. Na kulingana na historia, kuhani angeenda kutoa hiyo dhabihu, walikuwa wanamfunga kamba kwa mguu. Kwa hivyo yeye anaingia nyuma ya pasia na kamba inabaki huko. Bwana asifiwe. Wakiona hiyo kamba inacheza cheza, watajua ya kwamba ni mzima, lakini wakiona kamba haichezi, watajua ya kwamba amekufa. Angekufa kama angeingia huko akiwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Yesu hapo msalabani, tunaona ya kwamba hiyo pasia inararuka, kumaanisha ya kwamba Kila mtu anaweza kukaribia kiti cha rehema. Hiyo ndio kwa sababu pazia iliraruka, ya kwamba sio lazima ufikie kiti cha rehema kupitia kuhani, lakini unaweza kufikia kiti cha rehema. You can contact Jesus direct by yourself. Turudi kwa Mathayo 27:52. Soma mama, kama umepata.
Mathayo 27:52. Makaburi ikainuka miili waliolala.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. These are the events that took place when Jesus was on the cross. Wanafunzi mko hapa? Haya, kama umekalia masikio shauri yako. Makaburi ikafunguka and the saints wakaamuka. Yaani saints wale walilala katika Bwana, wale walilala kama wamemtambua, wakafanya nini? Now, the grave responded to the death of Jesus. Yaani hata makaburi yaliitikia kifo cha Yesu kwa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na walio hai wakaamka, yaani walifanywa hai tena. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walifufuka baada ya Yesu kufufuka, walifanywa hai, makaburi ilifunguka, wakafanywa hai na wakafufuka wakati Yesu alifufuka. Kwa hivyo kutoka wakati wa Yesu kufa mpaka wakati wa kufufuka, hayo ndiyo mambo yaliyotokea. Na Biblia inasema ya kwamba watu walipoona hayo wakasema ya kwamba surely this was the Son of God. Now, kutoka Friday mpaka Sunday, the Spirit of Jesus went to the place of death, not hell, ambapo wakishahukumiwa wanaenda wapi? Hell. Kwa hivyo kuanzia Friday mpaka Sunday, the spirit ya Yesu ilikuwa mahali pawafu, not in the lake of fire but in the underworld. Kwa hivyo wakati Yesu alipofika huko, alitoka na ufunguo. Revelation chapter 1:18. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 19. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Praise God. Yesu alipoingia kuzimu, alipofufuka, alifufuka na funguo. The Bible says in katika Waefeso 4 mstari wa 8 ya kwamba when he ascended up on high, he led captivity captive and gave men gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Captivity ni hell ambayo ilikuwa inashika watu mateka. But he led captivity captive, meaning alishika, he led captivity captive, meaning yani yule ambaye anashika watu naye sasa amefanya nini? Ameshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alishika kuzimu mateka ambaye anashika watu na akafufuka na ufunguo, ufunguo wa kufunga na kufungua. Meaning that everything is under the control of Jesus. Hata hiyo captivity ambayo ni hell iko chini ya mamlaka ya Yesu. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka mabegani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefungwa, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ufunguo ambao Yesu alipewa, huyu ni Isaya anaongelea kuhusu kufufuka kwa Yesu, ya kwamba atakufa, ataingia kuzimu na nitauweka ufunguo mabegani mwake. Bwana asifiwe. Atakachofunga hakuna atakayefungua, na atakachofungua hakuna atakayefunga. Haleluya. So leo tunamhubiri Yesu aliyefufuka, hatumhubiri Yesu aliye msalabani. Bwana yangu na yako alipomaliza kulipa gharama yetu, Biblia inasema ya kwamba alishuka kuzimu na akatoka na ufunguo. Na ufunguo huo Biblia inasema ya kwamba ni wa nyumba ya Daudi. Sisi ni nyumba ya Daudi. Sema nyumba ya Daudi. Na ufunguo huo, kile ambacho utafunga hakuna yeyote atakayefungua, na kile ambacho ufunguo huo utafungua hakuna kile ambacho ufunguo huo utafunga. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says katika Mathayo 16 mstari wa 19 ya kwamba I will give you the keys, whatever you shall lock no man shall open. Nitawapa ufunguo na chochote ambacho mtafunga hakuna mtu awaye yote atakayefungua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia mwanzo tulipoanza yale mambo, matukio ambayo yalitokea wakati Yesu alikuwa msalabani, ni kwamba there is power in the blood of Jesus. Hiyo damu iliyomwagika pale Kalvari kuna nguvu ndani mwake. Bwana asifiwe. Na haikuishia pale. Biblia inasema ya kwamba alishuka kuzimuni na Biblia inasema ya kwamba nchi ikatetemeka na ardhi ikapasuka, waliokufa wakaamka. Bwana asifiwe. Yesu alipotoka na ufunguo alimnyang'anya shetani mamlaka, maana shetani ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kuzimu, lakini Yesu alipofika kuzimuni alimnyang'anya mamlaka na akatoka na ufunguo, yaani alimwacha shetani akiwa hana silaha yoyote, meaning that Yesu ako na ufunguo wa kuzimu. Na Biblia inasema katika Mathayo ya kwamba nitawapa funguo na kile ambacho mtafunga hakuna yule ambaye atafungua, na kile ambacho mtafungua hakuna yule ambaye atafungua. Keys represent authority and control. If you have keys, you can shut, you can open, You can decide who goes in and who comes out. Hallelujah. Ufunguo inamaanisha uko na mamlaka. Ukiwa na ufunguo unaweza funga, unaweza fungua, unaweza amua ni nani ataingia na ni nani atatoka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kazi yote ya msalaba, tuangalie Yesu alipokufa akafufuka. Ndio huyu ametupa ufunguo. Bwana asifiwe.
Amina.
I made one conclusion when I was preparing this message that we are too useful to be replaced. Yaani sisi ni wa dhamana sana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukusimamia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe ni wa dhamana sana mbele za Mungu. Haleluya. Mbona wewe unajiona ya kwamba jirani yako ni wa dhamana kukuliko? Mbona wewe unajidunisha mbele za watu? Wewe ni wa dhamana sana. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikufa kwa sababu yetu. Sisi ni wa dhamana sana. Sema mimi ni wa dhamana. Kumbuka yale mateso yote ambayo Yesu alipitia msalabani ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Sio kwa ajili ya jirani yako, sio kwa ajili ya yule mtu ambaye unaona ni mzuri kukuliko, lakini ni kwa ajili yako mimi na wewe. Sisi ni wa dhamana sana mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni wa dhamana kiasi ya kwamba Mungu kwa ajili ya upendo wake akamtoa mwanao wa pekee, akapitia yale mateso yote kwa sababu yangu mimi na wewe tuwe na uzima. Sisi ni watu wa dhamana, we are too useful. Sema mimi ni wa dhamana. Usijidunishe mpendwa, Yesu alikufa kwa sababu yako. Usikufe kwa sababu ya mateso ya dunia hii. The only person that was to die is Jesus, and he already did it. Mtu peke yake ambaye alifaa kukufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu ni Yesu peke yake, na alishakufa na akafufuka. Kwa hivyo usijiue, usisononeke kwa sababu ya mateso ya dunia hii, kwa sababu hakuna hiyo neema ya kufufuka kwako. Yesu alishatufia na alishafufuka. Kufa tutakuja, tutapiga praise, tutapiga dance, tutakula maandazi, tunasema may his soul rest in peace. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dhamana sana. Bwana asifiwe. Kama unajiona wewe sio wa dhamana mbele za wanadamu, wewe ni wa dhamana mbele za Mungu. Ndio kwa sababu unaishi. Haleluya. Nani anaweza kulinda hiyo familia ambayo unalinda? Nani anaweza kusimama katika pengo kwa familia yako? Nani anaweza pitia hayo mambo ambayo unapitia? Ni nani anaweza? Hata mimi siwezi. You have a very great grace. Nani anaweza kubeba huduma vile unabeba? Nani anawezana na huyo mke wako sumbua? Nani anawezana na huyo mume wako sumbua? Ni wewe peke yako. Kwa hivyo wewe ni wa dhamana sana. Bwana asifiwe. Nani anaweza kulea watoto warefu wanono? Ona John. Joshua mkati wa John.
Amina.
Fei yako wapi?
Ako nje.
Mtu aniitie Fei.
Amen. Amina. Ndio huyo.
Mai.
Yepa mai.
Nani anaweza kucontrol hawa watu kwa boma?
Kweli.
Umeletewa bonge la mtu kama hilo. Nani anaweza kucontrol hawa watu? Na atoe sauti na aseme ya kwamba nimesema nyinyi wote mfuate huku, na wote wanafuata.
Hata sikuwa najua mke wa John. Nikaangalia vijana warefu, mwingine anaitwa nani? Nikaangalia nikashindwa, na sasa huyu Maia atafanyaje? Nikaangalia Faith ako hivi, nikasema haya, lakini wacha nikwambie, neema ya Mungu inatosha. Kucontrol baba na watu kama hawa na wewe umezeeka sio rahisi. Kwa hivyo kama unaweza, wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Wengine wanafiwa, wanawachwa na watoto wadogo, lakini wanalea watoto, wanalea watoto, watoto wanaenda university. Unasikia kwamba kuna mwalimu kwa hilo boma. Nani angeweza? Wewe wakikupea responsibility ya mai unaweza, lakini wewe pia ni wa maana kwa kiwango chako. Bwana asifiwe. Yaani kitu ambacho unafanya mimi huenda siwezi kufanya. Wengine wamevumilia uchungu, watu wao walikufa, baba akakufa, mama akakufa, bwana akakufa, mtoto akakufa, wajukuu wakakufa, lakini bado wamesimama. Wewe ni mtu wa maana. Sababu ambayo ilifanya Yesu akatundikwa msalabani ni kwa sababu wewe ni mtu wa maana, sio kwa sababu ya wale wanaoendesha magari, sio kwa sababu ya wale wasomi waliosoma sana. Wacha nikuambie, kwa kiwango chako wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Nani ambaye anaweza kuishi kwa hiyo hali ambayo unaishi? Ni wewe peke yako. Sema ni mimi peke yangu. Nobody can replace your husband. Nobody can replace your wife. Nobody can replace you. Wewe ni mtu wa maana. Nani anaweza kulea mtoto wako vizuri bila unambembeleza? Ni nani kama sio wewe peke yako? Sema mimi ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana kanisani hapa. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa maana nyumbani, hata kazini kwako wewe ni mtu wa maana. Ndio sababu Yesu aliona ya kwamba wewe usiangamie, akasema wacha nijitoe, niteseke msalabani kwa sababu yako mimi na wewe. Yesu hakufa ili tusononeke. Yesu hakufa ili tuteseke. Yesu hakufa ili tujidharau. Alidharauliwa ili tukaheshimiwa. Alipewa aibu ili tuishi bila aibu. Yesu alibeba dhambi zetu ili tukaweze kuwekwa huru. Sema mimi ni mtu wa maana. Haleluya. Wakati unatembea, I want that to sink in your head. Nataka hili neno liingie kwa kichwa chako ya kwamba mimi ni mtu wa maana. Bwana asifiwe. This is not pride, but it is an identity. Ni kujitambua ya kwamba wewe ni nani. Wewe ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanakudharau, pengine uko kwa matanga ama kwa sherehe, wanagawa soda, wanagawa soda, wanauliza watu unakunywa gani, unakunywa gani, na wewe wanakuletea Krest na Stoney. Sema kwa moyo wako, hawa watu hawajui mimi ni nani. Hawajui wewe ni nani. Wakati wanasema ya kwamba watu wa Nairobi waende kwa tenti ya yellow, jiambie kwa roho yako ya kwamba hawa watu hawajui mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaangalia wale watu ambao wamevaa vizuri na viatu za juu kama hizi zangu, sema kwa moyo wako ya kwamba hawa watu hawajui mimi ni nani. Wakati watu wanaangalia na sura ya nje, wanaangalia six pack na wewe na two pack yako, jiambie kwamba hawa watu hawajui mimi ni nani. Haleluya. Yaani watu hawatuelewi, sisi watu hawatuelewi, sema hawatuelewi. Na ni kazi yetu tujielewe sisi wenyewe. Ukijielewa mwenyewe hautakuwa na shida na wanadamu.
Banane.
Banane.
Yaani wamesema ya kwamba walete watoto wa Yese. Na wanaleta na wanawacha kengine. Hii mambo ilianza kitambo. Usijisumbue na watu. Hii mambo ilianza kitambo. Kama umedharauliwa leo, usidhani ni wewe peke yako. Daudi pia alidharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu naye na perepere yake atiwa nimeota ndoto nini nini, wakachukua hiyo wakatupa ndani ya shimo. Kwa hiyo hii mambo ilianza kitambo.
No. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usijisumbue. Wewe nitambua wewe ni nani na uishi maisha yako.
Hey. Ni kweli mami.
Haleluya. Mtu wageni wa msichana wanakuja, wameita watu, na wewe wamekuacha nje.
Eh.
Yaani wanaenda kuita mtu na mamuka. Yaani ni kama bishop aende kuita mtu na mamuka na maiti Priscilla kwa hapa.
Baye.
Anapigia rafiki yake wa Kakamega simu, kuja, niko na wageni wa msichana. Na wewe uko hapo. Yaani wanaenda kwa msichana, hawakuchukui, wanapeleka ng'ombe, hata ushike tu kamba ama uende ubebe hiyo kuku yenyewe anarudi naye. Hawaendi na wewe, uko hapo, wanakuacha hapo, wanapigia wa Kisumu simu, kuja tunaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo isikusumbue.
Kweli.
Usijikwaze moyo wako ushindwe kuomba, ushindwe kukaa weponi mwa Bwana. Usijikwaze moyo kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anapiga tu mtoto wako kila wakati anamgombania.
Amina. Eh. Ndio hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Isikusumbue. Fanya bidii, ishi vizuri na watu, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Wachana na vitu ya watu, wakikuita sawa, wasipokuita.
Wakuwaja sawa. Huko. Kwani
Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa masengenyo, usengenye, unamsengenya na mtu tena, huyo mwenye umemsengenya na yeye tena anaenda anamwambia tena, yeye naye anasema neno lingine uchungu, tena huyo anakurudishia.
tena nakurudishia, anakurudishia.
Usijisumbue.
Kweli. Ndio hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama wanakudharau hawajui wewe ni nani, sema, piga kifua chako useme hawajui mimi ni nani, hawajui mimi ni nani.
Amina. Hawajui Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo watoto wa Yesu wa Yese wakakuja wakapita mbele ya Samueli, wakapita wakauliza, wameisha? Sema kuna kengine kadogo kanachunga kondoo, kanafanya nini? Yaani kuna kale kengine kanafanya nini? Kanachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Samueli akasema mumuite. Akakuja Samueli akasema ndiyo huyu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na wakati alipomwanoint Daudi kama mfalme, Biblia inasema ya kwamba Yese alimtuma kupeleka ndugu zake chakula. Alipomtuma kupeleka chakula hakukataa. Mungu akikuinua usiwache kufanya majukumu yenye ulikuwa unafanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuongoza watu ni ngumu.
Kweli.
Kuongoza watu sio rahisi.
Kweli.
Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na watu unaongoza, sasa hao ni watoto wako na unapeana responsibilities. Unasema sasa we Maidoka utapikia mwenzako, na we Mailea utaenda utege kuni, na Mai Christine utaenda uchote maji. Na sasa unasema na we Mai Beri utasimamia hawa wote. Sasa mwenye umepea kusimamia naye, kumbe hakutaka kusimamia hawa, Na yeye naye alitaka kitu kingine. Sasa mimi ningejuaje? Mimi siko kwa moyo wako. Kuongoza watu ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni neema, kwa sababu yani watu wanaamini ya kwamba being a leader, wewe kama kiongozi unafaa ujue yeye anataka nini, na wewe ujue.
Neema.
Wewe pia ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Ni mwanadamu. Kwa hivyo najaribu kusema hivi, Mungu akikuinua kwa kiwango fulani, usiwache kufanya yale majukumu yenye ulikuwa unafanya. Kwa hivyo Yese akamwambia Daudi, pelekea wenzako nini?
Chakula.
Chakula. Wakati alipokuwa anapeleka chakula, ndio alikutana na hayo mambo ya Goliathi na akamuua Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo on your way to serving God, you encounter your miracle. Kwa hiyo njia yako tu ya kumtumikia Mungu, usiache huduma kwa sababu unaona ya kwamba umepewa kiti cha chini sana kuliko kiti ambacho unafaa kupewa.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu ya kila jambo. Mungu ana sababu. Usiache kufanya majukumu yako kwa sababu wewe mwenyewe in your own ranking unaona ya kwamba sifai kuwa hapa, nafaa kuwa hapa. Hapana. Mungu anaweza kutoa chini na kuweka juu zaidi. Lakini on your way up, when you are waiting upon the Lord, do what waiters do. What do waiters do? They serve. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo watu wanaangalia na macho ya nje. Angalia waone huyo akiswala tu kwa kina nani? Huyo akiswala kwa kina bibi yangu akasema ya kwamba kweli hawa watu ni wa nguvu. Huyo akivaa rinda yake hiyo, huyo anajua kuvaa. Akikuja kweli amevaa hiyo rinda, watasema huyu ndiye anafaa. Huyu anajua kuongea. Huyu anajua kufanya nini. Sasa wanachukua hao kwa sababu hawaelewi unabeba nini. Kwa sababu hawakuelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo inafaa tukae tukijua ya kwamba sisi ni watu wa maana. Usiende ukipiga kifua ukiambia watu sisi ni watu. Hapana. Wewe mwenyewe kwa moyo wako jua ya kwamba mimi ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Kulea watoto 6 peke yangu bila mume, mimi ni mtu wa maana.
Amina.
Kuishi na mume ambaye anaoa usiku na mchana, mimi ni mtu wa maana. Kuishi peke yangu na mume ama na mume ambaye analewa kila siku amelewa, mimi ni mtu wa maana. Kuprovaidia familia yangu, mimi ni mtu wa maana. Kuishi na huyu mke wa mdomo pelepele kama jiriku, mimi ni mtu wa maana. Kupigwa mateke usiku na asubuhi, unacheka, unatengeneza watoto wanaenda shule, unaenda shamba, unashughulikia ng'ombe, mpaka umelea watoto saa hivi warefu wanakushinda. Wewe ni mtu wa maana, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kupitia yale ambayo unapitia akavumilia. Wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu, wewe ni mtu wa maana. The Bible says that we are a chosen generation. Sisi ni uzao mteule.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vijana, nyinyi ni watu wa maana. Pana mtu kusema babe, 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 na wewe unafuata, yani kwa lugha yetu tunasema ukwama wanakupea. Hakuna. In fact, anakuambia you are the only thing I have. Me, I don't want that one. I want someone who has things.